Wa Clement Mzize kwenye klabu ya Young Africans, kuna mengi yanazungumzwa. Wengi wanauliza kwamba Dr. Mbete Mshindo Msolla alipewa zawadi na Wanairinga na ndiye akapelekea kumleta Young Africans, lakini hapa kati kumekuwa na mengi yanazungumzwa juu ya ujio wake. Tumekusikia ukizungumza kwamba ameletwa na babake mdogo. Labda mustakabali wa soka kwenye Young Africans ulikuwa vipi? Wewe ulihudumu kama mkurugenzi wa vijana, soka la vijana kwenye klabu ya Young Africans.
Clement alikuwa kama wachezaji wengine wote wenyewe walikuwa wanakia kuomba kufanya try. Walikuwa pale wazazi walikuwa wanakuya leo, huyu anakuya, huyu anakuya na baba yake na kaka yake na mama yake wamfanye try. Na Clement alikuwa vile vile. Ingekuwa bo shinasikia Liza, kulikuwa interview moja hivi. Interview moja hivi Clement alifanya. Sijui kama mliona. Okay?
Mm.
Sasa ingine alisahau. Okay? Kwa kumfikishia fasi anafika pale. Okay? Gisi unasema kama Wanairinga walimupa Msolla amunani. Mtu wa kwanza kumshukuru ni nani? Ingekuwa nani?
Msolla.
So.
Alimtaja.
Hajamtaja.
Mlishaelewa, hakuna tena swala. Hakuna swala.
Mm.
Hakuna swala. Kama ingekuwa Msolla ndio anafanya Clement akuye pale Yanga, Wanairinga walimpatia, basi Clement angemshukuru. Jamani, singefikia hapa kama ingekuwa Msolla kunileta hapa Yanga kusudi nifanye mazoezi.
Unapozungumza kwamba Lakini Msolla si ndiye alikuwa mwenyekiti wa Young Africans kipindi hicho, si ndio?
Logic.
Yeye amemuidhinisha pia kuhudumu kwenye klabu hiyo kwenye soka la vijana, ndio.
Okay.
Sasa kwa nini
Mais sio Msolla mwenyewe alikuwa anasajili. Msolla alikuwa mwenyekiti, iko mwenyekiti wa klabu, me wachezaji nani anasema huyu na msajili? Ni nani?
Coach. Niko
Mie. Msolla kuleta mchezaji asema msajili huyu mchezaji.
sawa. Kati ya wewe na Clement Mzize, yupi alianza kuhudumu kwenye klabu ya Young Africans kwenye soka la vijana? Yaani kufika kujiunga na timu, kwa sababu ulikuwa timu ya wakubwa like,
Kuhudumu ndio kusema nini? Ah, no. Mimi sikuwa timu ya wakubwa.
Ndio.
Zahera Mwinyi sikuwa nafundisha tena Yanga. Mie niko pale Galib. Galib. Jason Galib ananirudisha Yanga. Mimi nilikuwa nishaondoka Yanga wakati alifundisha. Galib ananirudisha Yanga nikuye kuwa mkurugenzi wa timu ya vijana na timu ya wanawake. Na wakati niko mkurugenzi, mi mwenyewe niko nafundisha ile matimu ya 17 under 20. Walikuwa na wakocha wao.
Mm.
Mie nilikuwa nawafundisha. Na njoo wakati ule Clement anakuya kuomba kufanya try.
Mm-hmm. Okay, na baada ya kufika hapo kuna mengi pia yanazungumzwa kwamba alikumbana changamoto kubwa ilipelekea kwamba klabu kumpeleka kwa mkopo Singida. Nini kilikuwa kati hapo?
Clement Mzize wakati ile ligi yao inamalizika ya wa vijana, Azam alikuwa na transmit mechi yote en live inacheza complex kule nani Chamazi. Wakati ile inamalizika, Clement alishafanya vitu mwa vizuri sana kwa ile ligi, anafanya vitu vizuri vizuri sana. Okay? Na wakati ule ikatokea hii nani ya finali ya nani ya
Ya vijana ya Azam chini ya vijana.
no, sio ya vijana, finali ya si Yanga timu kubwa FA Singi nani Arusha wanacheza na Coastal Union.
FA. FA. Ndio. Mhm. Arusha.
Okay? Tunatoka pale hotelini Yanga kawina, tulienda kula. Wakati tunakula tukamaliza kule, si watu tutarudia hotelini kesho, watu wanatoka wanaenda malikizo sasa. Si watu wanaenda malikizo. Si hivi? Wachezaji wa timu kubwa ya Yanga wanaenda likizo, timu ya vijana ilikuwa ilishafunga nayo. Hivi likizo inakuya. Na pale kabla kwenda likizo namwambia Nabi, ewa Nabi, kuna mtoto moya, okay? Huyu mtoto ungemuona, ungefanya naye pre-season. Unasikia? Ungefanya mkirudi mwite wafanye pre-season naye. We mwenyewe utaona.
Nabi akasema basi ngoja tutaangalia wakati warudi. Natoka na safiri na mimi naenda likizo, naenda Ufaransa. Kule niko Ufaransa. Unasikia? Kandolo. Kandolo ni nani Yanga?
Alikuwa mkurugenzi wa mashindano.
Mashindano.
Mkurugenzi.
Okay? Na kufatana na ile manani mimi nalikuwa na mavideo nalipatia mtu mmoja hivi wa nani wa haya mwenye kuvalisha timu yetu ya taifa. Kuvalisha hii nani majezi.
Ndio.
Anakaa Swaziland, yeye ndio anatafuta mamechi ya kirafiki vitu yote. Nikamwambia kuna mtoto mmoja kule naye ni hatari. Ule gisi kuna ma connection kubwa. Akasumulia na watu wengine wa ma connection yake, wakapeleka ile swala wapi? Kwa Olympique de Marseille ya Ufaransa. Ningali kule tarudi, Kandolo ananipigia simu, coach, kuna kwa email inatoka Olympique de Marseille Ufaransa. Ile email inasema nini? Coach, ile email wanaomba Clement Mzize ende akafanye try si wiki tatu Olympique de Marseille Ufaransa. Mimi naambia oh, kumbe unasikia? Sasa kule wanasemaje? Coach, hey, nani nalipeleka kule juu kwa viongozi, nalipeleka ile nani, nalipeleka ile habari ya kama nini Clement anaitwa, na kuile invitation balituma ticket ya ndege. Mimi ah, kweli unaelewa? Na ni siarudi ningali kule kule Ufaransa. Kandolo ananiambia kocha, basi kwa hiyo wanafanya kikao, wanasema Clement aende Singida. Oh, niambia ende Singida kwa aina gani? Mimi nikamwambia kwanza pale wanafanyaje? Kuna watu wengine hata kumuona kucheza hawakumuona. Hawayamuona kucheza, wanaenda kumtumia ende nani? Ataenda hii Singida wakati hayapimwa hata kufanya mazoezi na timu kubwa, hata siku moja. Kufanya tu mazoezi na timu kubwa haya nani? Si unapatia mtu wakati timu ya Singida Big Star, wakati timu ya Yanga, Simba wanapatia mchezaji mkopo. Si yule mchezaji walishacheza nao muda fulani, banaona afai. Haiko sema afai, banaona kama kwa hii kupata muda wa kucheza tumfanye nini? Tupe mkopo. Hata kama ni mtoto wa miaka 17, hauwezi kusema sababu ni mtoto tuanze kwa tumpe mkopo kama hauya mpima. Na Njoo Kandola akaniambia banafanya hivi. Nikampikia Nabi simu, Nabi anakubali kumuita sasa sababu anaona ile nani ya Olympique de Marseille. Olympique de Marseille tume barua. Sasa huyu mtoto ana kitu. Unaelewa? Ya, Nabi akamchukua. Akaanza kutrain naye. Na mwaka ule Yanga akusafiri kwenda nje ya nchi kwa kufanya pre-season. Walifanya pre-season wapi? Aviki.
Avic.
Ule mchezaji mtoto akaanza kucheza, akaanza kufunga magoli kwa mechi kila siku iko benchi, bakamuingiza anafanya, anafunga, bakamuingiza anafunga. Nabi mwenyewe akaona kama coach, huyu mchezaji sio nani, sio mchezo, ni mchezaji atakuwa mchezaji mzuri. Nabi mwenyewe akaona kama huyu kwa nini ende kule Singida? Ndio Nabi akafanya manani yake. Unasikia? Na nani akaingia wakati nampatia yule dada sasa, ule mchozo narudia Ufaransa, nampatia yule dada Yasmin.
Yasmin.
Naambia umsimamie huyu mtoto. Unasikia? Yasmin akakamata kweli, akamuita baba yake na Amina alikuwa pale.
Baba yake mzazi.
Baba yake mdogo, sio baba yake mzazi.
Baba yake mdogo.
Tunaenda kwa Yasmin, anauliza uko vipi? We nani? Yanga nani? Niko ku vijana, niko na mkataba wa vijana hivi na hivi. Uko na passport? Ana passport ba kuhusu ile swala ya nani. Yasmin anaenda sasa kuonana na viongozi wa Yanga. Bwana, mbona huyu anaitwa Ulaya? Kwa nini aende? Na Yasmin anasema sasa, banamwambia Yasmin, oh, alishakuwa nani? Tulimtia nani? Tulimtia
Faisal.
Singida.
Singida, okay.
Yasmini ndio anaanza kufanya nani? Sasa itakuwaje hata akenda Ulaya mambo itakuwa maana transfer itatokea hapo kwa Singida au kwa Yanga? Unasikia? Anaanza kusumulia ile mambo na watu wa Yanga. Mwisho wa siku muda si unaenda tarehe 31 si dirisha inafunga. Okay? Na njoo pale sasa ikakuwa ile makubaliano sasa, baya nani Nabi kuprove mimi sijui gisi walisumulizia kwa gisi wamtoe asiende Singida acheze Yanga. Unaelewa?
Ndio.
Ya, sasa nani atanyambia sema leo wanasema oh no, waliona kama ni vizuri aanzie kwanza nani? Njoo bana walimtuma kule. Uliona vizuri, wewe ulimuona, ulimpima?
Na inasemekana kwamba kwenye career yake ya soka ulikuwa unatoa yako mfukoni kumpa Clement Mzize, yani kwamba baada ya kipato cha pesa ambacho anapokea kuwa kidogo, ulikuwa unatoa pesa yako mfukoni.
Sio kidogo. Mwache kusema wakaza kipaso alikuwa anapata ni kidogo. Unajua kulipa watoto wa under 20 na 17 pesa walikuwa wanapata. Ile 100,000 ni nyingi. Klabu ngapi nalipa? Yanga analipa 17 wote, analipa under 20 wote. Wadada wale wanawake wote wana mishahara. Yanga anawalipa. Okay? Me ila Clement wakati anakaa sijui wapi kwa ndugu yake moya, anakwambia coach, mimi napaswa rudia sababu hii pesa kwanza anakia mazoezi mara 5 kwa wiki. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kila siku mazoezi. Na Jumamosi tunacheza mechi. Unasikia? Tunacheza mechi ya kirafiki au tunacheza mechi mara 6. Nikalipa tiketi ya kwenda na kurudi. Kila hii mara 6, pesa yenyewe nafasi na kaa kulipia haifanya hata wiki moja. Kuna kibaya pale? Si anasema tu kitu cha kawaida. Akasema basi kazi na alikuwa anafanya kule Iringa, na alikuwa anapata zaidi kitu kidogo kidogo hapa, mimi natafuta kurudia. Kama mimi Zahera anasema uongo, mumuulize Msola. Mimi nalienda kumwambia Msola, mumuulize Kandolo. Amwambia Msola mumuongezee hata 300,000. Huyu mtoto huyu mkataba wake wote wa under 20 wote walikuwa na mkataba namna moja. Mimi nikasema huyu mumuongezee kama inawezekana hata hii. Juu huyu mtaona. Msola akajibia kama kiongozi vizuri. Akocha hakuna kufanya tofauti. Haya watoto wote ni hivi. Sawa. Ule mtoto sasa akakuwa anafanya nini? Akuwa kuna siku nyingine anakosa mazoezi. Unasikia? Kesho yake anakuja, oh, kocha sikuwa na usafiri wa nini? Njoo nikakamata ile hatua kumwambia mimi nitakuwa nakusaidia. Unasikia? Kusaidia Mzize sio kitu cha maajabu. Kuna watu wengi napita barabarani hapo, asiwajue wa nini naona nawasaidia. Kwa nini ule sasa mchezaji wangu kama simsaidie inakuwa mambo ya watu wanaona kama mambo ya maajabu. Sio mambo ya maajabu. Watu wanaisumulizia kama kitu moja hatari, ya maajabu. Hey, alikuwa na we. Sio kitu ya maajabu. Mlimuuliza mwenyewe akabisha.
Hapana.
Sasa kwa nini ni kwe niseme hapa mnanipatia ile swali? Ile swali nalisumulizia kwa nini? Kwa kuonesha ule mtoto alikuwa anatafuta aondoke, arudi kule. Aingekuwa sema alikuwa anatafuta kurudi, hata kusumulizia mimi singesumulizia kusema kama kitu kilimfanya apate moyo kidogo abaki ni ile. Sasa basi huyu mtu yuko anampatia ule coach kwanza, ule coach mlifanya interview naye hapo. Mngempigia ule kocha wa under 20 mwenyewe Saidi, mumuulize kulikuwa masiku za era, kulikuwa siku za era ana mimi nakuwa mkurugenzi.
Said Maulidi.
Kuna siku nyingine sifundishe na kia naangalia na mazoezi kabla imalizike naondoka. Si hivi? Pesa nampatia ule Saidi, utampatia nani? Mupe Clement. Hii mara ngapi nalimpa pesa? Mngemuuliza. Sio sifa ya kusema kama unatoa pesa unampatia mtu. Mimi naliona ni kijana, kweli huyu atafikia. Nikupatie mfano mwingine. Wakati niko Coastal Union nalifungwa mechi ya 3 na Simba 3-0. Unasikia? Kuna vijana watatu naliwatoa under 20 ya Coastal Union. Naambia huyu mwe training mfanye mazoezi na mie. Unasikia?
Kati ya wale vijana mechi ya Simba ile wakacheza, nikawachezesha. Wakati tulifungwa tunarudi Tanga, ile nani komiti ya washabiki wakafanya kikao, muite kocha, kwa nini tunafungwa tatu? Kwa nini kocha ulichezesha wachezaji kama hawa vijana hawana experience yoyote? Mimi nikamwambia use mfuko huyu kijana miaka 2 inakuja ataitwa timu ya taifa, na huyu kijana anakuja huyu miaka 4 5 inakuja, mtanyambia hawezi cheza tena hapa nchi hii. Simba anatoka kusajili nani?
Semfuko ambao usajili wake pia haukamilika.
Semfuko.
Sawa. Kocha
Wakati walifanya kikao ya kunilaumu namchezesha huyu, mimi nikamwambia experience na talent ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa na experience, ulifanya kazi yako experience, me kazi ulifanya kwa nani, kwa uwezo wa katikati tu bila kufanya vitu ya maajabu. Meulisha kwa miaka mingi unafanya ile kazi, ulisha kuwa na experience. Mie nakuya leo kwa mwaka moja tu nafanya vitu ya maajabu yenyewe kwa miaka 10 kufanya.
Sawa kocha.
Sababu gani? Sababu ya talent yangu.
Kocha, unaonekana kana kwamba unashangazwa mara baada ya Young Africans kuendelea kuhitaji kiasi kikubwa cha fedha ambao wanaamini kwamba kwa Clement Mzize ni sahihi. Wao kwa hivi sasa kuna ofa ya bilioni 1, dola milioni 1. Kwenye hili Yanga wako sahihi kusimamia msimamo wao au la?
Yanga?
Wako sawa kusimamia msimamo wao wa kuhitaji dola milioni 1 kwa Clement Mzize ili kumruhusu akacheze soka?
Yes. Yanga naye njoo anamfanya Clement kujulikana. Sasa anacheza timu yao, wana timu kubwa, wanamchezesha, wanampa fasi, Yanga anaomba milioni 1, kama anataka milioni 1. Sio mbaya, sio mbaya. Kibaya ni nini? Kibaya ni kusema kama muda fulani hivi, bakatoa hii, sio haitoshe. Unasikia? Nikawapatia swali kati ya Clement Mzize na Mayele, nani anafanya vitu ya maajabu zaidi?
Mayele.
Mayele. Sasa Mayele alinunuliwa bei gani?
500,000.
Mara mbili chini kwa ile wenyewe ya Clement.
500,000. Yep.
Si walitangaza wenyewe lazima 500,000. Si nalisikia hivyo wanatangaza.
No.
Okay? Sasa Clement kama wanalomba hata 600,000, mtakatala? Hamwezi katala. Hata 500,000 tu ile ile. Ni zaidi kukubali, sababu ni pesa yenye itasaidia klabu na vile vile sasa klabu anaweza kusema kama no, huyu kweli kuna kitu moja zaidi. Ni kwanza ni mdogo kufuatana na Mayele, Clement mdogo kwa Mayele. Huyu kuna miaka mingi ataenda kufanya tena mambo ya maajabu. Acha basi tuombe kiasi fulani, inatokeaka, ni sheria yao.